Dokta, kama umefika kileleni, inachukua muda gani kurudia tena tendo? Karibu mtazamaji ambaye unatazama channel hii hapa. Hili ni swali kutoka kwa wadau wangu ambao wananifuatilia hapa YouTube. Anauliza, inachukua muda gani ili kuweza kurudia tendo? Naomba pia na wewe uweze kunipa kabidhi masikio yako na niweze kukufundisha hichi kitu hapa. Kitaalamu inatakiwa usizidishe zaidi ya dakika 10. Uwe tayari umeshasimamisha uume wako. Ukizidisha zaidi ya dakika 10 maana yake ni nini? Ukizidisha zaidi ya dakika 10 mwenza wako anakuwa ameshapoa kihisia. Kwa hiyo unapokuja kusimamisha baada ya lisali moja, baada ya masaa mawili, ni kama vile unaanza tendo la ndoa upya, uanze kuamsha tena hisia za mwenza wako upya. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo unatakiwa uweze kujifunza na kuangalia njia sahihi za kuweza kuhakikisha mara baada ya raundi ya kwanza kuisha, mnafanyiana maandalizi, mnaanza kuandaana polepole na mwenza wako. Ndani ya dakika 5-10 huo umeshasimamisha uume wako kwa mara ya pili ili kuweza kuendelea na tendo la ndoa. Isichukue muda mrefu sana, naomba uweze kulizingatia hili. Na hii ni kwa yule mwanaume ambaye anaona kabisa hajamridhisha mke wake, hajamfikisha mke wake kileleni. Ukimfikisha kileleni hakuna shida, kama wote mtafika kileleni hakuna shida. Lakini ikitokea mke wako bado hajafika kileleni na umewahi kumaliza, basi hakikisha mnaanza kuandaana. Lakini pia ni jukumu la mke pia kuhakikisha kwamba na yeye anajifunza jinsi ya kuweza kukuandaa wewe, ili mwisho wa siku ndani ya muda mfupi uwe tayari umeshasimamisha uume wako na muendelee kwa ajili ya raundi ya pili. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Namba yangu ni hii hapa 0765 493 645, 0765 493 645.